Anaondoka Napoli anaondoka na mpira, unazuia maridadi ya Southampton, nasukumiza upande wa magharibi ya uwanja, kaondoka kaususa, kaondoka Southampton anaondoka, anagawa kiwanja huyo, unakuwa mwingi. Refa ya wasemaji wakurusha, unausha Napoli haraka haraka. Napoli anaudokonyoa ndefu, nambari 6 mgongoni, anaitwa Kisengo yule. Kisengo anadeka na maridadi kule upande wa magharibi ya uwanja. Haya, haraka haraka wanao Napoli, anaangalia apige wapi? Dokonyo kuu katikati ya uwanja, kawai nambari 8 mgongoni, kaudokonyo kule upande wa mashariki ya uwanja, nambari 12 anageuka vyema, bado anakamwacha Solemba. Haya, nao Napoli inachopiwa ndefu. Haya, akuwa mwingi Omarigonza.
E bana, kama ambavyo nilikueleza hapo awali, nipo viwanja vya Kosovo kushuhudia mitanange ambayo hii ni Kosovo Mbuzi Cup, ambapo hii leo hapa tupo na hizi ni burudani, moja kati ya burudani ambayo umeona ni unazipata tu hapa kama
Haya, huyo Omari yule ni Omari Gonza Junior anawekea goli la pili.
Goli napata goli.
Omari Gonza anawekea goli la pili, inakuwa ni 2-3.
Yes, kaka, habari yako bana?
Salama, habari za leo ndugu mtangazaji?
Salama mama anasemaje?
Safi. Za leo.
Yes, kaka, tumeona tumekuta hapo unafanya utangazaji. Hii idea umetoa wapi?
Hii idea ni kichwa mwenyewe, sijui niseme ni uruka tu yangu. Siwezi kusema nimetoa wapi. Hii ni kama uruka yangu, yani najisikiaga kufanya hivi. Ilikuwa naonaga wachache sana wanafanya hiki kitu, kwa sababu wengi katika viwanja vyetu vya hizi ndondo zinazofanyika za mbuzi, za ng'ombe, wengi wanafika wajui timu gani imepata matokeo gani. Kwa hiyo mpaka umuulize mtu mwingine unaweza ukamkuta yuko sio vizuri, timu yake imefungwa, kujibu maneno ya ovyo. Kwa hiyo mimi nikaamua nikipata fursa kama hii katika ligi mbalimbali na wapa fursa katika kiwanja hiki, lakini sijapata fursa kutoka viwanja mbalimbali, lakini natangazia viwanja hivi kwa ajili na ulinzi wa wanangu. Na pili, nafanyaga huduma ya kuwasomea magazeti maeneo ya kwa Mandai pale Mandai wanapaita product compound product, ambayo wanatoa huduma za food product, na wasomeaga magazeti asubuhi, magazeti pale na kuaga mimi MBC Makorokoro pia ile pale nawasaidia. Nimegundua wengi hawajui kusoma wala kuandika, ile pia ni moja kuwapa watu habari kwa njia ya kuwasomea magazeti hivi live. Hii ni MBC Makorokoro, najiita hivyo MBC Makorokoro Broadcasting Corporation kwa sababu mimi kazi zangu ni kununua vyuma chakavu Makorokoro, ndio maana nikaamua niite MBC Makorokoro Broadcasting Corporation.
Ya, kwa jinsi ambavyo umeanza hizi shughuli za kutangaza kama hivi, unaona impact gani kwa jamii ambayo umekuwa ukifikishia hii kitu?
Kuna wengine wanakukubali, wengine kuna vikwazo, unaweza ukazaulika, ukazomewa. Ni kukaza moyo tu kwa sababu Mungu ndo uruka alionipa.
Ya, kwa hiyo hapa leo, baada ya hapa kama kawaida, inakunufaisha vipi sasa wewe kama wewe kibinafsi?
Mie nifaishi chochote, ni kama uruka kama nilivyokuambia, silipwi na ninatumia beti hapa kununua, na napata changamoto hata kupewa majina tu ya wachezaji na ndugu zangu ambao waandaaji wa michuano kama ila wananiambiaga mwenetu tuko pamoja, ndo kama hivi tunawajibika pamoja.
Asante sana, kwa uendelee na shughuli hizo.
Asante sana Mandai Media kwa kunioji mimi nikiwa kama MBC Makorokoro, tuko pamoja, nimeipa ushirikiano nikiwa katika kuwaburudisha wanangu.
Haya bwana, ni MBC Makorokoro ambaye yeye anafanya makorokoro hapa kuweza kutangaza gemu, na kikubwa anasema ni kuwanufaisha wale watazamaji ambao wako hapa kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea hapa, na sisi tupo hapa kuweza kukufahamisha. Tayari mpira ni kipindi cha pili hivi sasa, Napoli wakiwa na goli 2, lakini kwa upande wa Southampton wana goli 3. Je, tuone nani ambaye atakwenda katika hatua ya fainali? Mimi na wewe tujue, endelea kuwa nasi ili uweze kufahamu mengi ya kimichezo.